Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni kwa alama tatu ambazo mmezipata dhidi ya mpinzani wenu mgumu kweli kweli, Singida Black Stars.
Kwa upande wa mashabiki nimezipokea hizo hongera, lakini pia na sisi tunazichukua tunazipeleka kwa wachezaji wa Simba hongera yao. Mimi nafikiri wamepambana pindi ambapo unapokuja kucheza na Singida sio timu ndogo. Moja katika timu ambapo ziko katika top 4 katika ligi NBC, katika timu 16 kwenye ligi NBC, Singida ni timu ya 4. Kwa hiyo unapokwenda kukutana nayo, huwezi kukutana na timu nyepesi, unaenda kukutana na timu ngumu. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wachezaji wetu, performance ilikuwa nzuri, spirit yao ilikuwa sawa sawa, wamepambana, tumepata point. Tunawashukuru sana.
Mmepata alama tatu leo, lakini timu pinzani ambayo mnashindania nafasi ya kwanza naye pia amechukua alama tatu. Tunaweza tukasema kwamba mbio za ubingwa zimeshakufa rasmi ama haijaisha mpaka iishe?
Hapana, hapana. Bingwa Tanzania bado hajajulikana mpaka mechi ya mwisho. Na sisi hatujaweza kukata tamaa, bado tunaendelea kufanyaje? Kupambana. Tunaamini mechi ya mwisho ndio itakwenda kuamua nani bingwa, nani sio.
Mpaka muda huu bado mnaamini mechi ya mwisho?
Yes, tunaamini mechi ya mwisho itakwenda kuamua.
Yanaweza kutokea yale ya tofauti ya alama moja mtu akachukua ubingwa.
Licha la alama moja, mtu anaweza kupata hata alama mbili tatu akachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama Simba tupaswi kurudi nyuma, tunaenda kupambana. Lakini mimi nasema na nitaendelea kusema, waandishi wa habari nyinyi ni wawakilishi wa maneno yangu ambayo mimi nasema.
Ndio.
Ikatokezea bingwa nchi akakoseka akapatikana tofauti na Simba, basi ubingwa utakuwa umeporwa, sio ubingwa nini? Ubingwa wa haki.
Kwa nini unasema hivyo KISUGU?
Kwa nini nasema taratibu hizo zipo? Afrika sasa hivi tunajua, kila mmoja anajua bingwa Afrika nani?
Zipi?
Senegali, lakini kombe kapewa nani? Morocco.
Morocco.
Kwa hiyo inawezekana bingwa wa haki akanyimwa ubingwa wake.
Sasa tunaona alama tofauti yenu hapo, bado kuna gepu la alama mbili.
Kwanza lazima niseme tunaweza tukaona tofauti. Walikuwa na haki katika hiyo tofauti, na ndugu yangu Hans Rafael nimpongeze sana. Jana amesema kwamba refari aliyochezesha mechi ya Yanga na Azam ni tapeli. Kwa hiyo kuna muda mwingine tapeli anaweza kufanya mambo kwenda kumsababisha mtu aonekane kwamba mtu yuko sawa sawa. Waandishi wa habari mnajua inawezekana bingwa nchi akapatikana lakini si halali.
Sio halali.
Yes.
Halali anatakiwa kuwa nani?
Halali anatakiwa kuwa yule ambaye alopambana jasho na damu, haki iliyopatikana, sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa.
Ndio nani?
Simba Sports ndio anastahili kwa bingwa.
Simba Sports. Kwa hiyo hata kama Yanga akichukua ubingwa bado mtasherehekea nyewe kwa mabingwa
Ikatokea kama ubingwa wa haramu. Nasema hivi, ubingwa wa haramu labda nyinyi waandishi wa habari muukubali, lakini watu wa football hawawezi kukubali. Kuna muda mwingine bingwa haki, bingwa halali anaporwa ubingwa wake. Sisi tunaamini tukikosa ubingwa katika nchi tumeporwa. Moja katika watu waliosababisha sisi tuporwe ni waamuzi walioshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
za mpira wa miguu.
Kama mahakamani tupelekeni mashahidi wetu namba 1, kamati ya masaa 72. Kweli mwamuzi umekataa, lakini ile ilikuwa goli halali.
Top assist Elie Mpanzu unamzungumziaje?
Hawa.
Anakusalimia kiongozi.
Bwana kwema ndugu yangu. Mimi namzungumzia ni mchezaji mzuri. Na wale ambao mashabiki wa Simba waliokuwa wanamzungumzia vibaya Mpanzu wampigie magoti wamuombe msamaha. Mmoja katika wachezaji ambao wamefanya vizuri mnafikiri kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye spirit yake imeongezeka, japokuwa tunaamini alipitia katika kipindi kigumu, sasa hivi amerecover, anatupa burudani, endelea kumpongeza, lakini kikubwa tunamwombea.
Sawa sawa, clean sheet ya 17 kwa Djigui Diarra, bado clean sheet moja tu kuweza kuifikia ile rekodi ya Aishi Manula pamoja na Pinpin Camara.
Yes, inawezekana ikawa hivyo kwa sababu ameanza ligi. Huyu aliyekuja katika dirisha dogo mboni mzungumzia na clean sheet ngapi?
Yupi? Huyu wa dirisha dogo? 14, hii ya 15.
Hii ana 10, difference ngapi?
Na 5. 2.
Mechi ngapi tofauti yao? No, ngoja, hii ndio shida yenu. Hii ndio shida yenu.
Kwani Diarra kuna mechi hajacheza?
Nasema hivi, tofauti mechi ngapi kati ya Diarra na Kasari?
Kuna mechi Diarra hajacheza lakini 2.
Mpaka hivi sasa mnasema clean sheet tofauti ya ngapi? Difference 2. Nani apongezwe?
Yule mwenye nyingi.
Mmoja kwanza unapozungumzia Kasari ni goalkeeper ambaye hajafungwa katika mzunguko wa pili. Kweli sio kweli? Tumpongeze, mimi nafikiri ni goalkeeper mzuri kuliko ni ambaye mnafanyaje? Mnaizungumza. Yes, tumpongeze. Ni goalkeeper mzuri.
Ndio.
Amefanya kazi kubwa na amefanya kazi nzuri. Mimi binafsi ningekuwa na maamuzi yangu, ningeomba
Lakini vita ya ufungaji bora KISUGU unaizungumziaje? Kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa ni vita ya Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Mpaka sasa hivi bado mambo ni magumu kwa upande wa Simba.
sisi cha kwanza tunaangalia wachezaji ambao sio mchezaji anakuwa mfungaji bora. Kwanza tunaangalia wachezaji ambao wanakwenda kuisaidia nini? Kuisaidia timu. Na ndio maana tunapongeza sana wachezaji wetu. Wachezaji wetu hawako katika dhamira kupata mimi kwa nani? Mfungaji bora.
Bora. Hiyo sio kipaumbele chenu.
Wapo kwa ajili ya kusaidia nini? Timu.
Hiyo sio kipaumbele.
Kipaumbele cha wachezaji kuona timu inafanya vizuri na kupata pointi zaidi.